ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumhimidi Alhaqu subhanah na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ada yetu huwa tupumzika kila siku ya Ijumaa, na kuanzia Jumamosi mpaka katika siku ya Alhamisi tukiweza kuelezana machache ambayo yanafungamana na fiqhi. Hii ni kuashiriana ya kwamba tukumbushane sote kwa jumla, si kwamba tunaozungumza labda ni wajuzi, lakini ni kule kukumbushana, na ndiyo sifa ya waumini. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha kwa sababu kule kukumbusha kuna wanufaisha waumini. Na Muislamu ni yule ambaye kwamba yukubali kukumbushwa, na Muislamu ni yule ambaye kwamba yukumbusha na wenzake. Leo mlango ambao kwamba tumefika, makuruhu ya udhu na mambo ambayo kwamba yatangua udhu. Mtu ukishatawadha, mambo gani yakikutokea utakuwa udhu huna? Na mtu wakati wa tawadha ni mambo gani ambayo kwamba wafaa kujiepusha nayo, kwa sababu ule udhu wako utakuwa una karaha, umefanya mambo ambayo kwamba yachukiza mtu kuyafanya wakati yuwatawadha. Asema wayukrahu fil wudhu'i, yakirihishwa ni makuruhu katika udhu. Jambo la kwanza al-israfu fil ma'i, kwanza kabisa israfu, kutumia kupitiliza. Wataqtiru fihi, pia na kuwa na uchoyo ndani ya maji, yani ukatumia maji mengi zaidi au ukatumia maji machache ambayo kwamba hayatoshelezi kuosha viungo vyote. Lianna dhalika khilafu sunna, kwa sababu hilo liko kinyume na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliumumi qawlihi ta'ala, na kwa kuenea kwa maneno yote Mwenyezi Mungu aliposema wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, musifanye israfu kwa sababu Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Wal israfu huwa at-tajawuzu anil i'tidal al-ma'ruf wal ma'luf. Israfu ni kupitiliza, yani kile kipimo Mola alokiweka wewe ukapitiliza. Mtume asema katika hadithi aliyopokea Abu Daudi ya kwamba innahu sayakunu fi hadhihi al-umma, watakuwa katika umma huu qaumun ya'taduna fi at-tahuri wad-du'a, kutakuwa na watu katika umma ambao kwamba watakuwa wanapitiliza katika utahara wao na katika kuomba kwao Mwenyezi Mungu. Ay yafrituna fihima, wanavuka mipaka katika kutahara na katika dua. Wal ifratu fi duai, na mtu kupitiliza katika dua, ay yasal ashiyaan makhsusa wa bisifatin muayyana, kupitiliza katika dua ni kuomba kitu maalumu kwa sifa maalumu. Yani haifai mtu ukiomba omba kwa kuenea, Na Mwenyezi Mungu zaidi ajua moyo wako ni kitu gani wataka. Ikiwa kuna kheri atakupa, na kama hakuna kheri hukuwekea badali yake. Kwa hiyo kupitiliza katika kumwomba Mwenyezi Mungu na kupitiliza katika utahara, ndoo moja ya kutosha, oga na ndoo moja au nusu yake ni bora zaidi, lakini isiyo wewe ndoo tatu, ndoo nne, au kwa kuwa kuna shawa uyafungue maji wewe huku yamwaika, wala ushughuliki, sababu ile ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Basi wakati watumia neema yake itumie kwa kipimo, uwe ni mtu watumia kwa vipimo. Kisha israfu, mambo yanayokirihishwa katika jambo la pili, taqdimu yadi al-yusra ala al-yumna, kutanguliza kulia mkono juu ya kushoto. Sunna ni kuanza na kulia, lakini makruhu ni kuanza na kushoto. Wa taqdimu rijli al-yusra ala al-yumna, pia kutanguliza guu la kushoto kabla la kulia, lianna hadha ala khilafi ma marra min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, hivi ni kinyume na vile ambavyo kama vimepita katika sunna na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha makruhu ya tatu ndugu zangu, atanshifu bimindilin illa li'udhri, kujifuta baada ya kutawadha ukachukua tauli ukaanza kujifuta ni makruhu, haifai, kwa sababu ule yale maji huanguka na madhambi na makosa madogo madogo ambayo kwamba mtu ameyafanya katika mtana wake au katika usiku wake. Wakati umetawadha, yale matone sampuli yanavyomwaika na sura inavyomwaika ndivyo ambavyo kwamba yanapuputika na makosa madogo madogo ambayo mtu amekwenda kuyafanya. Lakini kuna udhuru ambayo mtu utampelekea aweze kujifuta na taulo. Asema kabaradin shadid, kama kukiwa kuna baridi sana na umetawadha na maji ya baridi, kwa kuwa watetema, Uislamu umekutunga siha yako, itabidi utoe kitambara ujifute. Tukisema kujifuta kuna karaha, ni kwamba udhu unao, lakini umefanya jambo ambalo kwamba lachukiza katika sheria. Au harun yu'dhi ma'ahu baqa'u al-ma'i ala al-wudhi, au mara nyingine kuna joto ambalo kwamba litamdhuru yeye maji yakibakia katika ngozi, yale maji labda yakishika joto yatamchoma ngozi yake. Au khawfu najasatin au ghubariha, au mara nyingine mtu kuchelea najisi. Kwa mfano umetawadha na ukachelea kwamba hapa nikipita na haya maji maji nitashika najisi na ile maji maji yatagusa najisi ile yataniharibu utahara wangu. Au pengine kuna vumbi la najisi mahali pameingia kinyesi na kinyesi kile kikakauka kikawa mchanga kikageuka kikawa vumbi. Sasa labda pengine wachelea lile vumbi likikupata na una maji, ile maji yatashika lile vumbi. Kwa hiyo kwa namna kama hiyo au kwa dharura kama hiyo, itabidi utumie taulo kujifuta. Manake imepokea hadithi ya Bukhari katika hadithi ya 256 na Muslim imepokea hadithi ya 3318 kwamba Mtume utia bimindilin, aliletewa kitambara baada ya kutawadha, falam yamassahu, hakukigusa kitambara kile, akakataa. Makruhu ya nne ndugu zangu, darbul wajhi bilma, kupiga uso wako kwa maji, yani ukayatoa maji kisha ukaupiga uso wako kwa maji yale, yani kwa nguvu, yapeleke maji kwa taratibu. Lianna dhalika yunafi takrima, kwa sababu hilo linakataa ule utukufu wa mwanadamu. Mwanadamu ukichukua maji kwenda kutawadha, basi hakikisha kwamba yale maji wayapeleka usoni taratibu, sio utapeleka kwa nguvu mpaka ujipige nayo, ni makruhu. Kisha makruhu ya tano ndugu zangu, aziyadatu ala thalathi, kuzidisha katika kutawadha mara tatu, yaqinan, tena kwa yaqini, bilghusli au fil mashi, ima iwe ni kwa kuosha au sehemu ya kufuta, ukazidisha mara tatu kwa kusudi. Umeosha mara kwanza, ukaosha mara pili, ukaosha mara tatu, kisha ukaosha mara nne na ya tano tena kwa tendekeza kusudi haswa kwamba wajua ninafikisha mara tatu, lakini ukaongezea. Au naqsi anha, au kupunguza tena kwa kusudi. Umeosha mara moja hukuenda mpaka mara tatu kwa sunna, ukapunguza tena kwa kusudi, si kwamba labda maji ni kidogo au kuna dharura. Mtume asema baada ma tawaddaa thalathan thalatha, Mtume alisema baada ya kuwa ametawadha mara tatu tatu, hakadha alwudu, namna hii ndiyo kutawadha. Faman zada ala hadha, mwenye kuzidisha juu ya hili, au naqasa, au akapunguza, faqad asaa, amefanya uovu, wa dhalama, na amekosea. Waqala an-Nawawi fi al-Majmu'i, amesema al-Imam an-Nawawi katika Majmu'i, innahu sahih, hadithi sahih. Wa ma'nahu, na maana yake, anna man i'taqada anna sunnata aktharu min thalatha, mtu atakayeitakidi akaona imani ya kwamba sunna ni zaidi ya mara tatu, au aqalla, au akaona kwamba ni zaidi minha, kutokana na hiyo, faqad asaa au dhalama, amefanya uovu Na amedhulumu, li'annahu qad khalafa sunnata allati sannaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ameenda kinyume na ule mwenendo aliouweka Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha makruhu ya sita, ndugu zangu, al-isti'anatu biman yaghsilu lahu a'dha'a min ghairi udhrin, kutaka kuoshwa. Yani wewe ukawa ni bwanyenye au ni bosi, ukaona sina wafanyikazi, hebu niosheni mkono huu, wewe ndio uoshe mkono huu, wewe njoo uoshe mkono huu, wewe nioshe uso, wewe nioshe mguu, wewe osha mguu wako. Ni makruhu, haifai. Sababu kama kuna udhuru, labda pengine mgonjwa huwezi, basi watu watakutawadhisha, lakini kwa kuwa waweza, ile isti'ana biman yaghsilu lahu a'dha'a min ghairi udhrin lianna fihi naw'an min at-takabburi almunafi lil'ubudiyya, ambao kuna sampuli ya kibri. Ingawaje kuna bwana alimpeleka mwanawe kwa mwalimu kwenda kusoma dini. Alipofika siku hiyo ameenda kumtembelea, alipofika akamwona mwalimu yuwaosha, yuwatawadha, yule mwanafunzi yuwamwagia maji mwalimu wake. Yule mzazi akamlaumu akamwambia, la, huyu mwanangu nimemleta kwako umfundishe dini na pia umfundishe adabu. Huu mkono wake mmoja anaumiminia angeutumia, na huu mkono wake mwingine angekuwa yukuosha viungo. Kuonesha kwamba mwalimu wako akikwambia nioshe, yafaa hiyo. Kwengine ni kibri, kwengine itakuwa si kitu kizuri. Lakini mwalimu ambaye kwamba amekufundisha dini yako, lau itakuwa kuna dharura au ataona kwamba wafaa umuoshe viungo vyake atakumtawadhisha, basi hilo halina makosa, sababu hata waliopeleka watoto wao kwenda kusoma waliona watoto wao kuwatumikia walimu ni katika haki. Sababu huwezi ukamlipa mwalimu ukasema 300 ikawa ndio yamlipa mwalimu, au shilingi 2000 kwa mwezi ikawa ndio. Hapana, kule kuwa na adabu naye, kumheshimu, kumtukuza, sababu amekufundisha dini yako itakayokufaa wewe ulimwenguni na itakayokufaa wewe na akhera yako unakokwenda. Ukikaa ukiwa wajiepusha na kila maasia, umeyajua maasia hayo kupitia mwalimu wako, na ukakaa ikiwa wajihimiza na kila taa zile umezijua kupitia mwalimu wako. Kwa hiyo al-isti'anatu biman yaghsilu a'dha'a min ghairi udhrin, kutaka msaada kuoshwa viungo vyako bila ya dharura yoyote ni katika makruhu, ingawaje katika kumfunza mtoto adabu ni jambo ambalo kwamba lipo. Kisha almubalaghatu fil madmadhati wal istinshaqi lisaimi, mtu kuongeza kuzidisha katika kusukutua na kupasha maji puani. Yani ukawa sukutua mpaka kuna mtu asubuhi hukaa maji akayavuta ndo akatema, na ikiwa umefunga haifai, kwa sababu inawezekana maji yakapita ukaharibu saumu yako na utakuwa umefanya kwa kusudi. Au istinthar, au kupandisha maji puani, kujikamua maji ukapandisha mpaka yakapita yakaingia yakashuka tumboni. Kwa hiyo almubalagha, kupitiliza, kuzidisha, kufanya sana katika kusukutua au kupasha maji puani lisaimi, khashyatan an yasbiqahu alma, kwa kuchelea kwamba maji yaweza yakamtangulia yakapita, ila huluqihi, kwenda katika mapitio yake, fayufsidu saumahu, ikaharibu saumu yake. Mtume asema wabaligh fil istinshaqi, pitiliza, yani fikizisha katika kupandisha maji puani, illa an takuna saiman, isipokuwa ukiwa wewe umefunga. Aipokea Abu Daud hadithi hii katika Sunan, hadithi ya 142. Watuqasu almadmadhatu ala alistinshaqi min babin aula, na madmadha istinshaq zote katika kipimo kimoja, kwamba ukipandisha maji puani au ukisukutua usipitilize ikiwa umefunga. Haya ni yale ambayo kwamba yana uharibu, yani yanachukiza katika udhu mtu kuyafanya. Kisha kuna mambo ambayo kwamba ni nawaqidhul wudhu, mambo ambayo kwamba yakikutokea baada ya kutawadha wafaa utawadhe tena, itakuwa udhu wako umeharibika. Wayantaqidhu alwudhu, na udhu hutanguka bi khamsati ashya, kwa mambo matano. Jambo la kwanza, kullu ma kharaja min ahadi sabilain, chochote ambacho kwamba kitatoka kati ya moja ya njia mbele, ima ni njia ya mbele au ya nyuma, sehemu za siri, kitakachotoka chochote, min baulin au ghaitin au damin au rihin, iwe ni haja ndogo, iwe ni haja kubwa, au ni damu ikutoke, au ni upepo, vyote hivi vitakuwa vya tangua udhu. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au mmoja wenu akaja kutoka katika haja kubwa. Ukitoka haja kubwa lazima utawadhe tena, na ukienda haja ndogo vile vile itabidi utawadhe tena. Ingawaje sisi na kina mama tumetofautiana, mwanamume ana sehemu ya mbele ya haja ndogo na ana sehemu ya nyuma ya haja kubwa, na mwanamke vile vile. Kisha mwanamke ana sehemu ya uzao, sehemu ya uzao tofauti. Pale mahali mwanamume unapoingilia sipo mwanamke anapokwendea haja ndogo.
Sasa mwanamke ana njia tatu, ana njia ya haja ndogo, ana njia ya haja kubwa, kisha ana sehemu ya uzazi. Sasa ikiwa atatoka kitu kwenye sehemu ya uzazi, baadhi ya ulama wasema haitangui udhu, kwa sababu sehemu ya kwenda haja ndogo sio sehemu ambayo mwanamume ndio yastarehe napo pale pengine, na mahali mtoto yuatokea sio mahali ambapo kwamba mwanamke ndio yuendea haja ndogo. Sasa sehemu ile sio inayokusudiwa hapa. Hapa tumekusudia sehemu mbili, pahali panapotokea haja ndogo pakitoa chochote udhu umetanguka, na mahali panapotokea haja kubwa pakitoa kitu chochote udhu umetanguka. Lakini ile sehemu ambayo kwamba mwanamke yuwazalia ni sehemu mbali na sehemu ambayo kwamba mwanamke yuendea haja ndogo. Ay makani qada'i alhaja, mahali ambapo kwamba mtu yuatolea haja. Waqad qadha hajatahu min tabarruzin au tabawul, mtu ameenda haja kubwa haja ndogo. Walghaitu walmakanu almunkhafidh wa fi mithlihi taqdi alhaja ghaliban wa ada. Rawa al-Bukhari, mpokea Bukhari katika hadithi ya 135 wa Muslim, na katika Muslim hadithi ya 225 an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, sema amesema Mtume ya kwamba la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa, hakubali mmoja wenu swala ya mmoja wenu Mwenyezi Mungu atakapotankwa na udhu mpaka atakapotawadha. Faqala rajul, mtu akasema, min ahli Hadramaut, katika watu wa Hadramaut akasema mmoja, mal hadathu ya Aba Huraira, ni nini hadath ya Abu Huraira? Akamwambia, qala, sema fusaun au duratun, ni kwenda haja ndogo ama haja kubwa au kutokwa na upepo, vitu kama hivyo ndivyo kwamba ni hadath. Na mara nyingine Mtume ametueleza katika hadithi ya kwamba waweza ukakaa kwenye sala kisha shetani huja akakutezea ukaonekana kwamba umetokwa na upepo. Asema ukiona hali kama hiyo na baada ya kusha tawadha ukaona tumbo limekutilia mushkili kisha ukahisi kuna kitu kimekutoka, huwa ni shetani ametezea njia zako. Sasa asema usitoke kwenye sala wala usiende kutawadha hata yasmaa sautan au rihan, mpaka usikie sauti ya kilichotoka au harufu ya kilichotoka. Ikiwa hutopata sauti na hutopata harufu, jua kwamba shetani amekutezea na uzo wako bado uko nao. Kisha asema pimia katika hilo kila tulichotaja kwamba kinachotoka chochote katika ndia kubwa ama ndia ndogo, walau kana tahiran, hata kama ni kitu kisafi kimetoka, jua kwamba kimekutangua. Yani kwa mfano ukatoa kijiwe, jiwe si kitu tahara, lakini ndo kimetoka kwenye njia kubwa ama njia ndogo, kijiwe kikatoka. Mara nyingine mtu aweza kupata maradhi akanwa dawa ambayo kwamba yamtoa vijiwe kwenye figo. Sasa baada ya kwenda haja ndogo akatoa maji ya haja ndogo, akaenda akaanza kutoa vijiwe. Kwa hivyo hata ukatoa kitu tahara, kitu ambacho kwamba asili yake ni tahara, lakini kimetoka na moja ya njia hizi mbili, basi ujue wewe umetangukwa na udhu. Jambo la pili asema annaumu ghairi almutamakkin, usingizi wa mtu ambaye kwamba hakujimakinisha. Watamakunu an yakuna jalisan wa maq'adatuhu multasiqatun bil ard, mtu kukaa na kikao chake ikawa makalio yake yameambatana yameshika ardhi. Kuna kikao murabaa kama sampuli bwana alivyokaa kikao kile, hata ukapata usingizi na umetawadha, ukiamka nenda kaswali. Lakini lau utalala uko sampuli ile, ukapata usingizi uko sampuli ile, kisha ulipokuja kuzindukana ukajikuta makalio yako yamebend kidogo, nenda katawadha, kwa sababu ni kikao ambacho kwamba endapo upepo utakutoka hauzuiliki. Lakini endapo utakaa murabba kikao kizuri, masahaba wasema walikuwa tukikaa hichi kikao sisi na mtu amelala, na baada ya kuswali kikimia kuenuka tu akaenda wakaswali kwa kile kikao. Kwa hiyo ni kulala, kwa tangua kulala, lakini kulala ambako kwamba ghairi almutamakin, yule ambaye kwamba amejimakinisha makalio yake na ardhi, amekaa kikao cha murabba vizuri na makalio yake yakawa yameambatana na ardhi vizuri, basi huyo huwa si katika wale tunaozungumza kulala kwao. Wa ghairu tamakkun, na ikiwa hukujimakinisha, an yakuna hunaka tajafin baina maq'adatihi wal ardh, iwe kuna kuepukana, yani ima umekaa guu moja liko juu hivi au umekaa sampuli yote ambayo kwamba si katika kile kikao cha murabba. Mtume asema man nama falyatawadha, aliyelala na atawadha akija akiamka, awe ametangukwa na udhu au hakutanguka, kwa sababu wakati umelala alikuwa hujui kilichoendelea. Hadithi yatuambia al-ainu wika'u sahi, asema hili jicho ni kinga ya mwenye kusahau, yani mwenye kulala.
Fa idha namat alainani, ya kilala haya macho mawili, istatlaqa alwika, kile kizibo na kile kifinio kilichokuweko huondoka. Sababu ukishalala hujui kitakachotokea baada ya kulala kwako. Mtu aweza lala akazungumza, zala ukaenda haja ndogo, zala ukatoka na upepo, na ukiamka ndio kwambia bwana nilikuwa piga mabomu hapa, sababu mtu atakuwa hajui kwa umelala. Kwa hiyo amma man nama ala hay'ati multamakin, ama mwenye kulala katika pambo la mwenye kujimakinisha, fala yanqudhu wudu'uhu, udhu wake hautanguki, li'annahu yash'uru bima yakhruju minhu, kwa sababu atatambua. Ukikaa kikao kama kile kikikutoka chochote utatambua, kwa sababu ima iwe ni kwa nguvu au mpolepole, kile kikao ulichokikaa lazima kitakachotoka utahisi kimekutoka. Wadalla ala hadha ma rawahu Muslim, na hili lajulisha katika alichokipokea Imam Muslim an Anas radhiyallahu anhu qala, asema uqimati salatu, swala likimiwa, wan nabiyu yunaji rajulan, na kuna na mtume yuanong'ona na mtu, falam yazal yunaji hatta nama ashabuhu, akawa yanong'ona naye mpaka masahaba zake wakalala. Thumma jaa fasalla bihim, kisha akaja akawaswalisha. Manake walikuwa wamekaa kikao ambacho kwamba yunaji, manake yatahaddathu ma'ahu ala infiradi bihaythu la yasma'uhuma ahad, la yusmi'uhuma ahadan, ilikuwa wanazungumza kwa peke yao kiasi ambacho kwamba walikuwa wengine hawasikii, hawawasikizishi wengine. Kwa yule masahaba kule wakalala wakapata usingizi, lakini swala ilipokimiwa walienuka wote wakenda wakasali. Wa anhu aidan qala, asema kana ashabu rasulillahi yanamuna, walikuwa wakilala, thumma yusalluna wala yatawaddaun, walikuwa wakiamka wakiswali wala hawatawadhi, lakini walikuwa wakikaa kikao cha kwamba ni kikao cha mwenye kujimakinisha makalio yake na ardhi. Nenda katika Bukhari hadithi ya 541, hadithi ya 544, hadithi ya 545, utakwenda kupata maelezo zaidi ya hayo tuliyoeleza. Wa wadhihun, na ni wazi kwamba annahum namu jalisina ala hayati tamakkun, walikuwa wakilala katika pambo la mwenye kujimakinisha. Liannahum kanu fil masjidi yantadhiruna as-salah, walikuwa wamekaa wanasubiri sala. Wa ala amalin an yaqta'a hadithahu sallam faj'atan wa yusalli bihim, na walikuwa kwenye tamaa kwamba mtume atakata mazungumzo awaswalishe. Kwa hiyo hili jambo la pili katika mambo ambayo kwamba yatangua udhu. Kisha jambo la tatu, ndugu zangu, zawalu la aqli, mtu kupotewa na akili. Kupotewa na akili vipi? Bisukrin au ighma'in au maradhi, ima iwe ni kwa kilevi, umeelewa sana mpaka akili zako zikakupotea ikawa hujui ufanyalo, au ighma'in, au ukazimia, ubumbuazi ukazimia. Watu wana ule ugonjwa wa kuzimia, dakika mbili mara mtu amepigwa na bumbuazi akazimia. Pia ile kama umetawadha na ukazimia, ukija ukiamka ni utawadhe. Au maradhi, au maradhi yote ambayo kwamba yatakufanya akili yako ipotee isiwe sawa. Kwa hiyo ukipata hali moja kati ya hizi, umetawadha kisha ukapata kilevi, kilevi kile kikakupoteza akili, in fact najisi, ushatangua udhu, lakini pia ikawa akili zako zimeenda kwa kile kilevi, ujue udhu wako pia nao umeenda. Kilevi kikikuondoka ama ukitaka kufanya ibada ni lazima utawadhe tena. Au ighma'in, au kapigwa na bumbuazi ukazimia katika swala, labda kuna watu uswali. Nakumbuka kulikuwa na bwana tukiswali naye sisi nyumbani kule, ukisoma aya za kiyama ama aya za adhabu huzimia mpaka ajulikana. Akiswali mtu akisoma aya za adhabu au aya za kiyama au aya ambazo kwamba zina vitisho vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule bwana huzimia. Sasa akizimia mwenyewe atazimia tangu kwa tukimuogopa mpaka tukamzoea. Tena mtu na kishindo sana, utasikia tu bu huko nyuma ameanguka. Ataamka hapo atakaa, kisha mwenyewe akiamka, sababu ni msomi, huenda katawadha akaja akaswali. Hata ilikuwa mara nyingine mtu akiswalisha mara nyingine kwa ajili yake kumuonea maana mara nyingine za leo akaanguka kesho, au mara nyingine akaanguka magharibi, akaanguka na ishai na alfajiri pia akaanguka. Bora tupate qiraa ambacho kwamba ni kizuri na wazungumza hasa kiyama, aya za adhabu ama aya za makemeo ya Mola, ye huanguka. Sasa mara nyingine watu humuonea huruma, ikawa soma tu aya za kawaida ambazo kwamba ndani labda zina hazina labda starehe za peponi, starehe za namna kama hiyo, au aya tu za hukumu fulani, au aya za visa, huwa kidogo za mtuliza, hapati kule kuanguka. Lakini akianguka mwenyewe huenda akatawadha kisha akarudi katika kuswali, akaja akaswali tena. Au jununin, au wenda wazimu. Mtu umekaa, waliyadhu billahi, Mola tuhifadhi, ukapata na wenda wazimu. Kwa umetawadha, wenda wazimu ukauingia katika kutawadha kwako, ukatibiwa, ulipotibiwa ukija ukipoa, ujue ule udhu uliokuwa nao haukuweko. Na kuna watu wana akili zao, yani mtu atakaa ana akili, lakini kuna mwezi ukifika lazima akili zake zitaruka. So akiwa yuko msikitini haiangalii ile hali yuko mahali gani, Inawezekana kwa msikitini mara nyingine, inawezekana wakati yuwala vituko vikaanza pale pale, inawezekana ni usiku mmelala mara mkamsikia piga mayowe. Yani ni mtu ambaye kwamba labda ule wazimu wake wamjilia baada ya muda. Kwa hiyo endapo utamjilia huyu bwana na ametawadha, ajue ya kwamba, mjue ya kwamba udhu wake hana ile hali ikija ikimuondokea kwa kipindi kifupi, atatawadha tena ndiyo aweze kufanya ibada zake. Lianna al-insana idhan tabaha shay'u, idhan tabahu shay'un, mwanadamu akipatikana kitu min dhalika kana hadha madhanna, itakuwa hii ni madhanna an yakhruja minhu shay, aweza akatokwa na kitu min ghairi an yash'ur, bila ya kutambua. Wa qiyasan ala an-nawm, kwa kipimo cha usingizi, li'annahu ablagha minhu fi ma'na, sababu hiyo iko juu zaidi katika maana yake. Kwa jambo la tatu ni kupotewa na akili, iwe ni kwa kilevi au kwa kubumbuazi au maradhi au wenda wazimu. Kisha jambo la nne, lamsu rajuli zawjatahu au almar'ati alajnabiyya, lamsu rajuli zawjatahu au almar'ata alajnabiyya min ghairi ha'il, kumgusa mwanamume mkewe au mwanamke yoyote wa kando bila ya kizuizi. Kwanza ijulikane mke hatangui udhu, lakini yategemea umemgusa wapi. Mkeo hatangui udhu, na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akilala, Nana Aisha amelala na yeye yuwaswali, kisha ghafla miguu ya Nana Aisha yenda mpaka yaingia kwenye mswala anaoswalia Mtume, pale sema anaoswalia Mtume akitaka kusujudu huishika miguu ya Nana Aisha akaiondosha kusema anaosujudu akasujudu. Kwa hiyo wakati amelala mara huikundua miguu yake ikaja, Mtume akiswali huiondosha miguu. Lau ingelikuwa mke yuwatangua udhu, Mtume asingelifanya lile na ikawa huku yuendelea kuswali. Kwa hivyo mke hatangui udhu, kumkumbatia, kumshika baada ya kuwa umetawadha, lakini endapo utamshika sehemu za siri ujue udhu umetangukwa. Imam Shafi amefasiri hii au lamastumun nisa, kuwagusa wanawake kwa kuwaingilia. Baadhi ya ulama wamesema kwamba lamastumun nisa ni kule kumgusa tu hivi mkono. Ndio utakuta kuna baadhi ya watu hawapeani mkono kwa wanawake, kama namna hadithi ilivyosema, inni la usafihu nisa, mimi sipeani mkono kwa kina mama, kwa wanawake. Lakini wako wanazuoni waliosema hii lamastumun nisa ni kule kuwaingilia, kwamba unapomwingilia mwanamke na uko una udhu ujue udhu umekuondokea. Na ulama wengine wakasema la lamastumun nisa ni kule kumgusa tu bila ya kizuizi, ukamgusa mwanamke ambaye kwamba wafaa kumuoa, si dadako, si mamako, shangazi lako, si mama mdogo, wale wanawake ambao kwamba wafaa kuwaoa, ukamgusa bila ya kizuizi, ujue amekutangua udhu. Fa innahu yantaqidhu wudhuuhu wa wudhuha, yule mwanamke udhu wake utamtangua kama anao, na mwanamume pia ambaye kwamba wamedarana, wote wawili udhu wao utakuwa umeharibika. Wal ajnabiyya hiya kullu imra'atin yahillu lahu ziwaju biha, ni mwanamke yoyote ambaye kwamba wafaa kumuoa, ndio mwanamke wa kando. Qala Allahu ta'ala fi bayani mujibati alwudu, katika aya Mwenyezi Mungu asema au lamastumun nisa, ay lamastum kama fi qira'atin mutawatira. Lamastum akifasiri kwamba ni kule kumgusa tu, na wengine wamesema ni kule kumwingilia. Kisha jambo la tano, ndugu zangu, masul farji min nafsihi au min ghairihi, kugusa tuputupu yako, ima ni yako au ya mwenzako, kule kuigusa tu baada ya kuwa umetawadha ujue udhu huna. Hiyo umejigusa mwenyewe, lakini bibatni alkaf, kwa sehemu hii ya huku. Lau utagusa kwa sehemu hii, udhu bado unao. Kugusa kwa huku, bibatni alkafi wal asabi' min ghairi ha'il, bila kizuizi. So wakati wa swali, labda pengine kama mtu yuswali na kikoi chake ndani hakuvaa kitu. Je, watu mara nyingi huvaa vikoi sampuli hiyo. Mtu kana kikoi lakini ndani mwenyewe ajua mwenyewe alivyo, ataka fresh air. Au mtu mwingine huvaa kanzu ndani mwenyewe hana chochote. Unajua kuna kanzu nyingine nzito kiasi ambacho kwa mtu hawezi kukutambua kama hukuvaa kitu. Sasa kwa sababu kudhihiri uchi katika swala kuharibu, lakini tutakujaeleza mbele, lakini iwe uchi wako waonekana kwa ubavu, yani kwa upande huu upande huu wauona uchi, lakini kwa chini hauharibu. Yani lau utakuwa uko tuputupu, lakini kwa chini ndio yaonekana. Lau mtu atakuangalia kwa chini atakuona, basi hiyo haina neno. Lakini lau uchi wako utaonekana kwa huku, kwa upande wa ubavu, kwa upande huu, ujue ule uchi wako ukidhihiri kwa sampuli kama hizo, wa swala yako imeharibika. Kwa hiyo kugusa uchi wako mwenyewe au kugusa uchi wa mwingine, qubulan au duburan, iwe ni tupu ya mbele au ya nyuma, kigusa bibatni alkaffi, kwa matumbo ya vidole, wal asabi'i hivi, min ghairi ha'il, bila ya kizuizi. Kama umevaa gloves na baada ya udhu kashika, haina neno.
Lakini kama hakuna kizuizi na ukajigusa, basi ujue udhu wako hauna. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba yanatangua udhu. Kisha kuna baadhi ya mambo tuyashirie ndugu zangu, al-umuru allati yushtaratu laha alwudhu, mambo ambayo kwamba yasharutishwa kwa, yani ni jambo gani huwezi lifanya bila ya udhu. Kuna vitu lazima uwe na udhu ndio ufanye. Jambo la kwanza ni as-sala, kuswali. Huku kuswali mpaka utawadhe, huwezi swali bila udhu. Ima utawadhe kama maji yako, maji hakuna, ufanye tayammum, utakuja kueleza tayammum mbele huko. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati, kama namna tulivyoeleza hii aya, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Sura Maida aya 6. Mtume akasema la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Tumeeleza nyuma hadithi hii katika hadithi ya 135 kwa Sahih Bukhari na Sahih Muslim katika hadithi ya 225. La tuqbalu salatun bighairi tahurin. Kisha jambo la pili ambalo kwamba haliwezi kufanyika bila tahara ni at-tawafu haula al-Kaaba, kutufu kwa al-Kaaba, kwa kwenda iwe ni umra ama ni haji, lazima kuna tawafu. Tawafu zile haziwezi kutendeka bila ya udhu, lianna tawafa kasalat, tawafu ni kama vile sala, tajibu fihi tahara, ni lazima tahara ndani. Mtume asema at-tawafu haula al-baiti mithlu as-salah, kutufu kando ya al-Kaaba ni kama mfano wa sala, illa annakum tatakallamuna fihi, isipokuwa tu huwa kwamba watu wazungumza. Faman takallama fihi fala yatakallamanna illa bikhairi, kitakuzungumza katika tawafu usizungumze isipokuwa kwa khairi. Hadithi imepokea Imamu Tirmidhi katika sunani yake ya hadithi ya 960 na Hakim imepokea katika mjaladi wa kwanza hadithi ya 440, hadithi ya 459 na ameisahihisha. Kisha jambo lingine ambalo kwamba bila ya kutawadha haliwezekani, masul mushafi wa hamluhu, msahafu kubeba huu au kushika, ile heshima ya msahafu ushike ukiwa una udhu kamili. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema la yamassuhu illa almutahharun, hawaigusi hii Qur'ani isipokuwa waliokuwa tahara. Ingawaje ulama wamerahisisha kwa wanafunzi na kwa walimu. Mwanafunzi anayesoma amerahisishiwa kwamba aweza akaugusa msahafu bila tahara. Ama nje ya wanafunzi madrasa, nje ya wanafunzi unkuja msikitini kivyako au una shughuli zako au uko nyumbani, tawadha ndio uweze kushika msahafu. Suratul Waqi'a aya ya 79, Mtume asema katika hadithi ya kwamba la yamassu alqur'ana illa tahirun, asiiguse Qur'ani isipokuwa mtu tahara. Kisha kuna mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyafanya katika kutawadha kwake. Tumalizie na hadithi hii ya kwamba ni suratun kamila liwudhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam bifaraidhihi wa sunanihi almuakkada wa bayani fadlihi wa fadli salati ba'dahu. Sura kamili ya kutawadha kwa Mtume na zile faradhi zake na zile sunna zake zenye kukotezwa na ubainifu ubora wake, kisha na sala baada ya kutawadha. Rawa al-Bukhari wa sahahahu fi sahihihi, amepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake ya kwamba an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu annahu da'a biwudu'in, aliita maji ya kutawadhia, faafragha ala yadayhi min inaihi, akajimiminia katika mikono yake kutoka kwenye chombo chake, faghasalahuma thalatha maratin, akayaosha mikono yake mara tatu, thumma tamadmada, kisha akasukutua, wastanshaqa wastanthara, akapandisha maji puani kisha akajikamua, thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha akaosha uso wake mara tatu, wa yadayhi ila almirfaqaini, na mikono yake mpaka kwenye visukusuku thalathan. Wa fi riwaya thumma ghasala yadahu alyumna thalathan, aliosha mkono wake wa kulia mara tatu, thumma ghasala yadahu alyusra thalathan, akaosha na mkono wake wa kushoto mara tatu, thumma masaha birasihi, kisha akafuta kichwa chake, thumma ghasala kulla rijlin thalatha, kisha akaosha kila guu mara tatu. Wa fi riwaya, na katika riwaya, thumma ghasala rijlahu alyumna thalatha, akaosha mguu wake wa kulia mara tatu, thumma ghasala rijlahu alyusra thalatha, mguu wa kushoto mara tatu. Thumma qala, kisha Sayyidina Uthman akasema, raaitu an-nabiy yatawadhau nahwa wudhu'i hadha, nilimwona mtume yuatawadha mfano wa udhu wangu hunu. Wa qala man tawadhaa nahwa wudhu'i hadha, anayetawadha mfano wa udhu wangu huu, kutawadha kwangu huku. Thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili, la yuhadithu fihima nafsahu, haizungumzishi ndani yake nafsi yake. Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu atamsamehe yaliyotangulia katika madhambi yake. Yani umetawadha kwa sampuli hii tulivyoeleza, kisha ulipokuja hapa ukaswali rakaa mbili na hukuzungumza mpaka swala ikakimiwa, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakusamehea madhambi yako yaliyotangulia. Angalia, hizi ni ofa ambazo kwamba Uislamu umezipeana na ni mtu kuzitumia.
Si muda mrefu, umeingia baada ya dakika 5 kukimiwe, baada ya dakika 7 kukimiwe, ukatawadha, ukaingia hapa, kisha ulipoingia ukaswali rakaa mbili. Baada ya rakaa mbili zako ukafanya nini? Ukakaa ukanyamaza, hukuongelesha lolote yoyote mpaka ukaswaliwa swala yako ukamaliza. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehea madhambi yako yaliyotangulia. Mlango ambao kwamba tuko nao baada ya hapa, kisha tuangalie almashu ala alkhuffaini, kufuta juu ya hofu mbili. Hofu ni nini? Zafutwa vipi? Zavaliwa vipi? Haya tutakuja kuyajua kesho katika somo letu ambalo kwamba latufuatia. Kwa haya mengi au machache, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zaki anta khairu man zakkaha anta waliyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata baina salam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.